Al Kheri Online TV.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Mawla tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha man nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madkhula wa man arada al-akhirah wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa qala alayhi salatu wassalam, la tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu wala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum, afshu salama bainakum. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni fursa adhim sana sisi kuzungumzia na kusikiliza maneno ambayo matukufu, maneno ambayo kwetu sisi ni zawadi kubwa na ni khairi kubwa, ambayo kwa maneno haya kama tutayafanyia kazi basi itakuwa ni khairi kwetu katika dunia na akhera. Na njia ya kupita ili tuyafikie katika utekelezaji ndiyo hii ambayo Shekhe amekwisha ieleza hapa. Njia ya da'wa ndio njia pekee ambayo hata Allah tabaraka wa taala amewatuma mitume alayhi salatu wassalam kwa lengo hilo, ili kila mwanadamu umfikie uongofu. Kwa hiyo na sisi katika zama hii ya fitna, zama hii ya fisadi, fasadi imekuwa kubwa, imeenea, lakini tukapata fursa ya kuzungumzia dini na muda wa kusikiliza dini, au tukapata suhba na mashekhe, jambo ambalo ni ghali katika zama tulionayo, ni ghali. Na kama Sheikh Uthmani alivyokuwa anazungumza mazungumzo yake kuhusiana na kazi, kupata mashekhe ambao wanaisapoti kazi ya dawa na wanaufahamu na hii kazi. Maana wengi katika watu wenye ilmu bado Allah tabaraka wa taala hajawafungulia fahamu ya hii kazi. Kwa hiyo ni vizuri sisi kuwa na dhana zilizokuwa nzuri na vile vile kutengeneza suhba na wale watu ambao wanaonekana katika fahamu zao, katika fikra zao, bado iko thamani ya hii kazi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kusonga mbele katika juhudi, kusonga mbele katika juhudi na kuhimizana katika mambo mema na kudhaniana vizuri. Kudhaniana vizuri. Labda mimi kwa kuongezea tu kwamba katika hii kazi kuna matunda makubwa. Sheikh ameeleza baadhi ya matunda, lakini kila mmoja atakavyoendelea kufanya juhudi basi Allah atamfungulia kwa namna yake. Allah atamfungulia kwa namna yake. Mwenyewe anasema Allah tabaraka wa taala, qul, sema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bifadlillah, kwa fadhila yake Allah tabaraka wa taala, maana yake kupewa Qur'ani, wa birahmatihi, na rehema zake, maana yake kuwepo katika umma kiongozi bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bidhalika falyafrahu, basi kwa hayo watu washangilie.
Kwa hayo watu washangilie. Dhalika khairun mimma yajmaun, hayo ni bora kuliko yale ambayo watu wanayakusanya. Watu wanayakusanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunaona hata ukiangalia katika qasas, katika visa miongoni mwa visa vilivyokuja ndani ya Qur'ani, kwa watu kuyafanyia kazi maneno ya Allah, basi walifika katika hatua ya juu sana. Waliweza kufanya mambo ambayo yako kinyume kabisa na uwezekano huu wa kawaida, kama pale alivyokuwa anaeleza Nabiullahi Suleiman, kisa kirefu lakini kwa ufupi tu, alivyokusanya majeshi ya wanadamu, majeshi ya majini, majeshi ya ndege, akawaambia ayyukum yatini biarshiha, kinazungumzwa kiti cha Balqis. Ayyukum yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, nani ataniletea kiti cha Balqis? Suleimani yuko katika ikulu yake Palestina, na kiti kiko katika nchi ya saba, parefu masafa, lakini linazungumzwa neno sasa hivi kitendo kifanyike. Qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Akazungumza katika majini kwamba nitakuletea kiti kabla hujanyanyuka, lakini akasema kwa uthibitisho wa Allah tabaraka wa taala, qala alladhi indahu ilmun min alkitab, akasema yule ambaye katika wanadamu ambaye ana ilmu ya kitabu, ndo hichi tulichozungumza sasa hivi, kuifanyia kazi Qur'ani na kumfanyia kazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi sisi tutafanya mambo makubwa kwenye dunia, makubwa. Anasema qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Nitakuletea hichi kiti sasa. Suleimani anaambiwa kwamba nitakuletea hichi kiti Nabiullah kabla jicho lako halijapepesa, macho yako hayajapepesa, kiti kitakuja mbele. Falamma raahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfuru. Alivyotazama Suleimani anakuta kiti kimeletwa kweli. Nini kimesababisha kuletwa? Kwa sababu ya kukifanyia kazi kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ikiwa hawa watu ambao si katika khairul umma, ni watu wa nyuma huko, na walikuwa hawatumii hichi kitabu cha Qur'ani kama sisi tulivyoteremshiwa, lakini walifanya hayo kupitia ilmu zao, utambuzi wao wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sisi kama ikiwa tutaifanyia kazi Qur'ani na tukachukua vizuri kabisa maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tutafikia wapi? Ndio maana ukisoma katika ulimwengu wa sahaba utakuta masahaba walifanya mambo makubwa, maujizati, maujiza mikubwa walifanya kutokana na kushikamana sawasawa na amri za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo inshallah sisi sote ndugu zangu kwa pamoja tunatakiwa tushikamane vizuri na tujitahidi kisawasawa katika kuziendea zile amri za Mwenyezi Mungu na juhudi kiujumla. Juhudi kama ilivyoelezwa hapo, bila juhudi basi hatutaweza kuyafikia malengo. Naona kama aya zilizotangulia tumesema yoyote mwenye kutaka dunia basi ikawa malengo yake na fikra zake na juhudi zake ni hapa hapa tu, basi Mwenyezi Mungu anasema tutampa tunayemtaka na tunavyovitaka. Lakini akhira hana chochote. Lakini yule mwenye kutaka akhira na akafanya juhudi, wasaalaha sa'yaha wa huwa mu'min, na ana imani anayo, basi faulaika kana sa'yuhum mashkura, watu hao ndio juhudi zao zitakwenda kulipwa. Kwa hiyo hii dawa ndugu zangu ndiyo ile chemchemu ya khairi zote, chemchemu khairi zote. Miongoni mwa maneno ya Bwana Mtume sallam wanasema hii juhudi Ya dini katika njia ya Allah, hii ndio umul hasanati, ndio mama wa mema. Kwa hiyo kama mashekhe wanavyotuelekeza na miongozo ambayo inatolewa kupitia nuru ya Qur'ani na maneno matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na hayatu sahaba. Kama sasa hivi Sheikh Saad, Mwenyezi Mungu amuhifadhi umri wake, anazungumza sana wanaharakati, watu wa dawa wasome sana hayatu sahaba, some sana hayatu sahaba ili kupata ule ufahamu wa maisha ya masahaba uje ndani ya akili zao, ili waweze kufanya kazi katika formula za masahaba radhiallahu anhu, sio kama hivi ambavyo leo ilivyo kwamba watu wanalaumiana, wanatuhumiana namna hiyo na kadhalika namna hiyo, na kuhukumiana, yani hukumu ambazo kwamba wao hawana fahamu nazo. Lakini ukiweka mbele maisha ya masahaba, masahaba katika hali zote walibebana. Na masahaba walikuwa ni musharaka, walikuwepo matajiri, walikuwepo watu wa hali za kati, walikuwepo mafakiri kabisa, watu wa hali za chini, lakini wote walisonga mbele kwa dhana zilizokuwa mzuri, yakini sawasawa, imani kamili na malengo yanayofanana. Na sisi tukiwa hivyo basi insha Allah taala, Allah tabaraka wa taala atatengeneza dini yetu na atatengeneza hali zetu insha Allah fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu atukubalie, atuwezeshe insha.
Unaangalia Al Kheri Online TV.